Ajili ya mchezo wa fainali kati ya Coastal Lady dhidi ya Mkwakwani Basketball. Vikosi vyote viko vizuri na sasa ni heshima inatolewa kwa wote ambao tumeweza kuhudhuria katika viwanja hivi kushuhudia mtanange huu wa fainali. Kipenga kinasikika kutoka kwa mwamuzi Magdalena Liweka na heshima hiyo itafuata. Kisha naomba kwa heshima na taadhima wageni walioketi meza kuu mkiongozwa na mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, lakini afisa michezo mkoa wa Tanga, tuweze kuja kusalimiana na hawa ambao leo wanatafuta taji la Rede Competition 2020. Tukumbuke kuwa tuko katika tahadhari kubwa ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tutaheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia pamoja na kauli ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Asante, umesikia mwanauani, yani hiyo ni tafsiri tosha, hiyo ni Mwakidila yenyewe. Haya, sasa ni zamu ya Mkwakwani Basketball, kipaza sauti na mkabidhi nahodha Jojujo.
Huyu anaitwa Asha. Kwa majina yangu naitwa Jina Said. Huyu mwenzangu anaitwa Asha. Huyu anaitwa Aisha. Huyu anaitwa Hadija. Huyu anaitwa Tatu. Huyu anaitwa Amina. Huyu anaitwa Halima. Na huyu anaitwa Farida.
Haya, utambulisho umekamilika. Sasa meza kuu tutarejea pale pale tulipoketi kwa ajili ya kutazama mchezo wa fainali na majukumu yote yanabakia kuwa kwa waamuzi. Haya, tugeukie huku kwa ajili ya mchezo huu.
Wa kumtafuta mshindi wa kwanza na wa pili katika Rede Competition 2020 kutoka Mkwakwani Basketball anajaza mchanga sasa hivi, anaitwa Jojojo.
Five Brothers Entertainment.
Jojojo ndo anajaza mchanga sasa hivi kutoka Mkwakwani Basketball. Ametoka Jojojo anaingia Tatu. Ehe, Tatu sasa.
Mapene Kanda.
Ndio. Ametoka Tatu ameingia Amina.
Haya, Coastal Lady wamekaza msuli, wanataka kuclear game mapema.
Kabisa. Kabisa. Haya, Amina. Amina Danga sasa huyo. Anaitwa Danga kutoka Mkwakwani ndio ambaye anajaza mchanga sasa hivi.
Haya, mechi ya kwanza hiyo, wewe mambo ya kuanzua hayo.
Ehe, Danga sasa. Ehe. Shughuli sasa, shughuli imeanza.
Mechi ya kwanza hiyo,
Shughuli imeanza. Lede lede.
moto umewaka,
Ehe.
moto ushawaka.
Haya sasa. This is where the competition in 20. Chini ya udhamini wa Five Brothers.
Lede ni nini?
Ehe.
Bibi kasema lede ni nini?
Ametoka Danga anaingia Adija.
Atija.
Sasa sijui Adija.
Wewe.
Ehe. Anaitwa Adija, ametoka Adija anaingia
Haya, spidi ni kubwa.
anaitwa Lima.
Studio tuache kidogo. Spidi ni kubwa ya mchezo, na wewe ukipiga singeli unatuchanganya kabisa. Tuache kidogo, mchezo unaendelea. Hao ni Mkwakwani Basketball, wako katikati dhidi ya Coastal Ladies
Ewe ile final sasa ambao tunamtafuta mshindi wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne tayari wameshacheza.
ya Rede Competition 2020.
Aisha Nyoro
Haya, game imekwiva.
Kabisa.
Mchezo wa raundi ya kwanza wa fainali, Coastal Lady dhidi ya Mkwakwani Basketball.
Papa Fololo. Ndio. Anaitwa Aisha Nyoro kutoka Mkwakwani Basket.
Majaliwa kutoka Majaliwa. Niko Mkwakwani hapa, ndio niko kwenye finali hapa.
Hapo ni Mkwakwani Basket na Coastal Lady.
Haya, bado
Ndio.
Hii bwana atakayowaisha kama itawahi.
mchezo unapigwa,
Anaitwa Farida.
Ngoja niangalie hapa kama kuna uwezekano naweza kukuletea nani clip hapa.
Kuweni makini sana na mistari wazigaji.
wameclear game Coastal Ladies.
Ngoja nikuishie hapa.
Kabisa.
Na mchezo huu wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo wa Coastal Ladies. Haya, mchezo umeanza.
Wamekwenda kuzinga Mkwakwani Basketball. Wanaojaza mchanga sasa hivi ni Coastal Lady, anaitwa jezi nambari 5 mgongoni, anaitwa 15, anaitwa Fatuma. Fanya remix na kutengeneza mpira wa mikono, ndio hii hapa Rede competition, na wamefanikiwa kuingia finali. Wazingaji, Bibi Aisha, kuwa makini na mstari.
Tuzingatie time.
Asante kwa vyombo vyote vya habari kutoka Tanzania kuweza kufika hapa. Naona ITV ndugu yangu yuko pale William Gazija, lakini pia TBC, Azam TV, Thinkers Production, ITV pia wapo hapa.
Haya, game inaendelea.
Hii hapa sasa ndio ile finali kati ya Mkwakwani Basket na Coastal Lady.
Haya.
Jezi nambari anaitwa
Kumeiva, kumeiva.
Rema, jezi nambari 4 mgongoni.
Kumeiva.
Jezi nambari 4 anaitwa Rema.
Bado game inaendelea.
Bado nani? Jezi nambari 9 anaitwa
Bila kusahau Peter Mkulima Agrovet, Choma Motorcycle Spare Parts, lakini pia bila kusahau Club Tanga City, Dio's Pub, lakini pia wengine ambao wameweza kutupa tafu ni Quality Classic Wear, wauzaji wa nguo za kike Tanga pale maeneo ya Fruit Palace. Mchezo unaendelea, raundi ya kwanza, mchezo wa fainali kati ya Mkwakwani Basketball dhidi ya Coastal Ladies.
Mkwakwani Basket. Haya.
Coastal Ladies wanataka kujibu mapigo kwa kasi.
Wazingaji naambua mstari salama.
Tuzingatie mistari.
Tuzingatie mistari wazingaji. Jezi nambari 8 kutoka Coastal Lady anaitwa Salama. Bibia Salama kutoka Coastal Lady. Lakini nimepewa habari kwamba baada ya mchezo huu hapa raundi ya kwanza kumalizika, inabidi lile kombe sasa liweze kuingizwa hapa uwanjani
Bado kinapigwa.
kabisa.
Wenyewe wanasema juu juu chini na daka.
Salama.
Kinapigwa.
Salama.
Kinapigwa.
Salama. Piga kelele kwa Salama wake.
Salama alitaka kufanalo, wasikie kufanao ile.
Wame clear game.
Raundi ya kwanza hii
Ndio.
hatulazi damu. Raundi ya pili hatulazi damu.
Salome kutoka Coastal Lady. Hey, samaki huyo. Haya. Jezi nambari 15 anaingia kutoka Coastal Lady, anaitwa Fatuma. Fatuma sasa huyo hapo kutoka Coastal Lady kabisa.
Bado kinapigwa. Watu wa lights, watu wa lights, naomba lights ziongezwe.
Hapa Skulls Wear pia itabidi tutoe t-shirt moja tu kwa mchezaji bora kutoka pale Skulls Wear. Moko, pandisha maiki. Moko, pandisha maiki. Twende.
Haya, kombe linaingia kiwanjani sasa hivi. Yule mwari wa Rede Competition 2020 ndio anaingia. Watu wa lights, tunaomba lights ziongezwe.
Jezi nambari 9 mgongoni kutoka Coastal Lady anaitwa Mwanaidi. Mwanaidi huyu hapo. Yaani kama umeshawahi kuangalia movie alafu ukawa unaipeleka mbele, wale watu wanakwenda haraka haraka ndio kama hivi yani. Kama unaangalia movie alafu ukawa unaipeleka mbele, watu wanakwenda haraka haraka ndio hivi sasa. Sasa ile ndundu kombe ndio hilo hapo sasa. Jamani.
Tuchangamke kidogo.
Hilo ndundu hiyo.
Lede lede.
Wote lede.
Lede lede.
Ili kombe linaelekea lina thamani kubwa sana. Ili kombe linaelekea lina thamani kubwa sana. Jamani mbavu mamangu. Sogea, sina nguvu mimi. Sina nguvu kabisa. Sogea mkurugenzi. Yaani mkurugenzi Nasoro Makaru. Lede lede.
Haya, bado haturuhusiwi kuvuka kwenda upande wowote. Linaloshuka ni kombe, alafu kinaendelea kupigwa kama kawaida.
Oya. Hebu
Watu wa lights, watu wa lights.
mshenge. Subiri chokoza ugomvi kidogo. Wewe. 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 Okay. Sasa
Kuu pale.
Umeona mavaka.
Kombe linaelekea kwenye meza kuu ili mchezo uweze kuendelea.
Braza, mikono itaanguka.
Haya,
Haya. Haya sasa. Kombe linatembezwa kwenye meza za viongozi. So, Mheshimiwa Salim Bawaziri
yuko pia Saida Gaddafi, afisa michezo mkoa wa Tanga, yuko pale.
Yuko mkurugenzi wa Tanga Women Gala, Madam Aunty Latifa kutoka pale AA Sheoza. Lakini pia kombe liko na ulinzi mkubwa sana.
Haya, linapelekwa katika sehemu yake sasa.
Ndio
Vijana hawa wakakamavu kabisa.
kabisa
Haya, mchezo unaendelea. Wenyewe wanasema acha kipigwe.
kabisa.
Mchezo unaendelea.
Aunty Latifa kashtuka.
Hiyo ilikuwa ni heshima ya draw ya Rede Competition 2020.
Aunty Latifa kashtuka, kaona vipi tena, mbona mbavu? Lakini pia asante kwa vyombo vyote vya habari ambavyo viko hapa. Thinkers Production, Paul the Big Boss yuko pale. Asante sana Taji, huenda mwenye mamlaka makubwa sana ya hizi TV online kutoka hapa Tanga. Lakini pia ITV, Azam TV, TBC wote wako hapa kwa ajili ya kusimamia matukio yote ya Rede Competition 2020 katika viwanja vya Mkwakwani. Asante pia kwa wazingaji, kuweni makini na mstari. Ametoka tatu, anaingia Hadija. Tatu, tatu, uende urudi. Haya sasa, anaitwa Hadija kutoka Mkwakwani Basket. Haya sasa, Danga huyo hapo
Ni mchezo wa fainali huu,
anaitwa Danga, ndio anaitwa Danga kutoka Mkwakwani Basket. Wazingaji kuweni makini na mistari, wazingaji kuweni makini na mistari, piga kelele kwa Danga yake. Danga sasa huyo kutoka Mkwakwani Basket
mechi tafu ya fainali.
kabisa.
We
Hey. We. Haya sasa, hapo ni Mkwakwani Basket na Coastal Lady kama mnavyoona, na hii ndio ile finali sasa. This is Five Brothers ndio ambao wameandaa kitu. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana?
tusogee katikati, sogea katikati, sogea katikati.
Asante sana kwa Five Brothers, hawataweza kweli.
Bado.
Tarehe 15 ya mwezi wa tatu ilikuwa ni Rede Competition ambayo imefanyika viwanja vya Mkwakwani ambayo imeandaliwa na Five Brothers Entertainment.
Bibi kasema redeni. Kama mnavyoona tuko live kabisa na vyombo vya habari vya Tanzania
Leo ilikuwa ni finali kati ya Coast Ladies pamoja na Mkwakwani Basket walikuwa wanashindana. Pia mashindano hayo yamefanyika katika viwanja vya Mkwakwani Basket.
ITV iko hapa, mwana ndugu wangu William Gazija pia yuko Azam TV, TBC, bila kusahau na vyombo vyote vingine vya hapa Tanga, vyote vipo kwa ajili ya kuweza kusupport Rede Competition na kuweza pia.
Endelea kuona sikupigi kukupatia update kwamba nani alishinda. Hii ni Rede. Watu wanaodharau sana mchezo wa Rede, lakini Tanga wamekuwa wa kwanza kufanya mchezo wa Rede kuwa mchezo mkubwa sana. Tuanze sawa mwanangu.